To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV, for me and you.
Yes, Senior Dave. Fans, good afternoon, good evening, good morning. Kama kawa vile tunasemanga, it depend unatuwatch ukiwa maeneo gani. Mimi nikiwa upande wa studio A, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipa uhai na kunipa the well-being ya kubreathe na kuweza kuwaza na kuwazua na kujua mazuri na mabaya. Naendelea kuambia guys, muendelee kutuombea kwa sababu the mission we had na kazi ambayo tuko nayo hapa kwa street sio rahisi, ni kazi ambayo ni ngumu na ni kazi ambayo inahitaji kushikiliwa kwa njia kubwa zaidi. Yeah, my fans, vile mnaniona hapa, nimeweza kupigiwa simu na one of my fan, akaniambia ni fan wangu, amekuwa akiniwatch for so long, na akaniambia senior, mimi nataka uweze kunisaidia. Na kama kawa guys, vile mnajuanga kazi yetu inakuanga ni kusaidia, nikasema it is good niweze kufika hapa na ili niweze kujua ama tuweze kuelewa ni kwa nini ameweza kunipigia simu. Na wakati nimefika hapa nikaambia director, kwa sababu hatujui tunaenda kupatana na nani, it is good tuweze kuanza kamera kabla hata tuendelee. Na director akakubaliana na mimi, na sasa hivi kama vile mnaniona hapa, nataka tu moja kwa moja tuendelee tu na safari. Nimeona imebakisha 1 minute tuweze kufika pale amenitumia location, na ndio tukifika pale kuwe tumejipanga na kila kitu ikuwe sawa, ili tuweze kumsikiza na tukiona kweli tutaweza kumsaidia. Mimi najua mtaungana na mimi pale kwa comment section, tumpe maidea, tumpe mawaidha, tupige likes na mambo ikuwe sawa, si ndio? Meanwhile guys, as you can see, pia ni poa mniambie kama niko smart. Kama si uko smart, mnasema unajua siku ingine niliona senior wewe na wewe hujui kumatch. But anyway, yote ni yetu. So I think director, tutafunga mlango. Twende tu, twende na safari. Maybe tutaweza kumpata hapa chini, si ndio? Because it is 1 minute, tuweze kufika hapo. Yeah. Kama kawa guys. Hii kamera sitazima. Aha. Hii kamera sitaweza kuzima. Itaenda ikiwa on. At least tukiona mtu ambaye nimesikia sauti ni ya mama ama ni hawa. Sidhani kikuwa ameongea. So amesema 1 minute. Kiangalia inasema ni 1 minute. So it means tuko karibu kufika. So my fans, mimi nawaambia tu muendelee kulike, kushare, kusubscribe. Manze tuone kama tunaweza fika 500K subscribers. Na mimi najua kwa sababu you guys mnanipenda na mnapenda what I usually do. Ama ndiye huyo? Ni kama ndiye huyo, hebu mulika. Acha niingie hivi. Juu si ni 1 minute na inasema your destination is on the right. Ama ni yule ametokelezea. Lakini yule ni msichana, huyo alikuwa mama. So acha tuone kama ni yeye. Si ndio? So sijui tutajuaje. But I know ni hapa tu, si mbali. Acha tuone. Tutoke. Ah, yeah. Yes, madam ni wewe? Ah, ni mimi senior.
Oh, ni wewe?
Eh. Ah, ni yeye huyo. Hello.
Nimekutafuta.
Ai, mimi nafuata location mpaka nashindwa bona sifiki.
Kama tumepatana.
Ukoaje ma'am?
Niko poa. Yeah.
Yes, that's good. I'm good.
Yes.
Ukoaje?
Mi niko fiti.
Aha.
Yeah.
That's great. Hii enyewe. Hii njia naona ni kama saidi inatengenezwa.
Hii njia ndio inatengenezwa ni mingi, lakini tuko sawa.
Vumbi ni mingi. Aha. Sinaweza kuweka imam. Yes. Kuja kuja nipe story bana. Unajua
Nimekaa nikikutafuta kwa siku mingi.
Sijui kama tutakaa hapa.
Sijui.
Wacha nikupaguzie ili tuweze kuongea mengi hapo.
Okay. Acha tuongee tu juu watu ni kuongea na kutafuta suluhisho.
Yes. Kuna hii natumianga kwenda choo.
Tujue.
Hii ndio tu tutatumia kupaguza.
Okay.
Si ndio?
Ni vizuri.
Yes. Director, hii gari si unaona inafaa kwenda kaos. Unajua ni unaipelekanga. Tumalize kazi.
Kazi kwanza.
Yeah. Thank you so much, mom.
Hiyo ingine ni baadaye.
Yote ni yetu.
Tutaifanya.
Yes.
Okay, mko aje siku mingi?
Mi niko poa, mam. Uliniambia wewe ni fan wangu sana.
Mimi mtani wangu wako. Nimekaa nikikutafuta juu kuna mambo naona ni kama iendelee vizuri.
By the way, umekuwa ukinitafuta sana kwa sababu nakumbuka last week ulipiga missed call kama 10 siku moja. Aha.
Na uzuri afadhali hivyo kusika hiyo simu. Unajua wakati mwingine ukiwa kama umekasirika unaongeanga mambo zingine tofauti.
Tofauti.
Nimekaa nimevumilia tu, lakini ile jambo lilikuwa nikutafute sijafanikiwa.
Okay, kinye kilikuwa kinafanya unitafute bado hujasaidika.
Sijafaidika juu nakaa tu bado nikikutafuta uniambie mambo ikifika hapo mtu fanyanga namna gani?
Okay. Okay, na mimi wacha ni apologize sana kwa sababu hata ni mpenzi aliniambia, huyu ni director wangu ni yule ulipigia, ndio akaniambia tunaweza ongea. Nimekuwa na busy sana, nimekuwa na wagonjwa ambao nawapeleka hospitali na waosha.
Okay.
So ukapata niko very busy na pia kuna vyenye na hepa hepa studio yangu kwa sababu kuna a certain officer ananisumbua sana na kinitafuta kila siku. So ndio maana nikasema it is good kwa sababu mpizi ameniambia tukuje na aliweza kuniambia asubuhi, nikasema ni poa nikuje tuonane na ili tuone shida ama ni shida tunaweza tukaweza kuitatua. Tukiona tunaweza tukaitatua, I'm here to help you kama vile unajua.
Sasa mimi nimeshukuru juu umekuja.
Yes.
Nimekaa nikiambiwa na majirani watu wa media ndio wanaweza kukusaidia.
Yes.
1 2 3 ukiwaambia hivi wanakuja wanatafuta shida imeanza wapi, imefika wapi.
Yes.
Sasa watajua venye watakuelekeza. Hizo ni usaidizi wa pesa. Hiyo unasema pesa yako imepotea mingi. Kuna vitu ambao mimi sisioni kwa hiyo nyumba yetu, kama title deed, sioni title deed na sio moja.
Okay. Aha. Tukiendelea mam, kabla tufike hapo, ningeomba tuende pole pole. Acha niweke hii. Unajua mimi ni mzee. Tuende pole pole mam. Nakuanga pia na hii bebanga hivi kwa sababu mimi ni mzee.
Mshana anashika hivyo asianguke.
Sasa ningeomba kwanza kukujua, uniambie unaitwa nani, unaishi wapi, kwa nini umenitafuta ili tuweze kuendelea. Naitwa mama nani ama unaitwa nani?
Unajua na makasiriko nayo imekuwa mingi, hata nimesahau ni kusema jina.
Naelewa mama. Yes.
Naitwa Mama Wambui.
Okay.
Mama Wambui anakaa area Thika.
Okay, Thika. Hapa ni upande wa Kisii Estate. Hii ni Kisii.
Yeah, hii ni Kisii.
Okay. Aha.
Kwa hivyo mimi ni Mama Wambui.
So wewe ni mama Wambui wewe? Okay.
Na pale unajua niko na watoto wawili wenye tunakaa nao kwa nyumba saa hii.
Okay.
Huyo msichana wangu wa kazi na huyo Wambui wa Wambui kuna kwa nyumba.
Oh, uko na msichana wa kazi kwa nyumba. Okay.
Sasa nasema ni watoto wawili juu ni kama tu wanatoshana.
Okay.
Wengine watatu wameshaondoka wako mbalimbali.
Okay.
Kwa hivyo kwa nyumba niko na watoto hawa wawili.
So unakuwa na watoto watano kijumla.
Nakuanga na watoto watano, jua huyu msichana wa kazi bado namchukua kama tu mtoto wangu.
Yes. You are a good mom.
Yeah.
Kama unakubali mpaka mtoto ambaye siye wako huyo housemaid na unamuita mtoto wako, you are a good mom. Yes, nipe story mom, niweze kusikia.
Sasa hii story venye imefikia, hii kwa mboma unajua niko na mzee.
Okay. Oh, you have a husband.
Na sio husband tu, there is a pastor. Mchungaji.
Aya, bwanako ni mchungaji.
Ni mchungaji, ni mtumizi. Sasa ndio nashindwa, huyu pastor kwangu si ni mzee.
Ni mlinda kondoo. Yes.
Akiwa je si ni pastor.
Ni pastor.
Lakini kwangu kama mzee wangu anipeleki vizuri.
Yes. Okay.
Juu huyu mtoto wangu amefika mahali nikimuuliza swali anatingisha tu anaenda.
Yes.
Msichana wa kazi kama pia pia tu yeye. Kwa hivyo ni kusema kwa boma niko peke yangu.
Okay.
Nikiongea najipata tu naongea peke yangu. Huyu mzee nikimuuliza hata yeye, sikuje tutafute solution kwa hawa watoto.
Yes.
Ananiuliza kwani kuna shida? Shida iko wapi? Na mimi sioni shida.
Okay.
Ukiona yule mtoto wangu anavaa nguo inafika wapi?
Okay.
Nikiongea Mambo ananirushia mikono tu miniskirt.
Oh, anavaa tunguo tu miniskirt.
Na twingine sijui ni tumbo kati ama ni tumbo ije.
Tumbo ije.
Tumbo ije. Nikiongea baba yake ananiuliza, ananiambia ati wakati yake ni hiyo. Yako ilikuwa hiyo. Yake sasa ni hii.
Anasema wewe pia ulikuwa unavaa hivyo.
Ni kama anachangia huyu mtoto wawe akivaa akikaa uchi.
Akikaa uchi.
Hiyo ndio furaha ya baba yao.
Ni vibaya sana.
Sasa niambie kama mchungaji, ikifika hapo nitasema nini kama mama?
Inakuwa vibaya.
Unajua mboma lazima tushikiliane. Na kama mimi anishikirii, hataki tuongelesha watoto, watoto si watapotea. Na ni kama tu wamepotea, si kama watapotea, wameshapotea.
Washaenda.
Washaenda tayari.
Okay.
Sasa niambie mzee tutamfanya aje?
So shida ya mzee ni kukosa kuleta solution kwa nyumba.
Hataki kuongea. Mimi nikiongea nateta. Nikiongea sana we anatoka anaenda. Kama siku mbili tatu then anarudi. Niambie huyo mtu anafanyanga namna gani? Kama mzee ni wako. Najaribu namuongelesha, kuja tuongee na watoto wetu, jua watoto watapotea tu. Hata msichana wa kazi kama ni msichana wa kazi, ni mtoto tu wangu. Juu ni wa rika ya Wambui tu.
Okay.
Si unaona mtoto mdogo?
Yes.
Namchukua kama mtoto wangu. Kuja tuongelesha watoto. Ananiambia hapana, wewe ndio uko na shida, hawa watoto wako sawa. Kwani wakivaa hivyo shida iko wapi? Namwambia hapana, hii ni aibu. Wewe ni pastor, hebu ona ukienda kanisani, watoto wanaonekana ni wanani?
Ni wake.
Si ni wako. Na kwa nini kwanza si uhubiri hapa kwa boma? Kabla uende kuhubiri na huko nje. Kwanza unahubiri kwa Unahubiri kwa boma.
Kwa boma.
Huyu mzee hataki.
Hataki hiyo.
Hataki hiyo.
Yaani haisikii.
Haisikii. Sasa ni kama furaha yake. Wakati watoto wanakaa venye wanataka kwa meza.
Yes.
Mguu iko hapa, ingine iko kule. Hiyo ndio furaha yake.
Oh, so Unapata pia wanakaa tena.
nasikia anaridhika kabisa. Si unaona shosho alikuwa anasema aje? Hũra nguo. Hataki hiyo. Ananiambia shida iko wapi?
Okay,
Si naona TikTok watu wanakaa hivyo.
Wanakaa vibaya.
Wanakaa vibaya Mbele ya baba yake.
mbele ya babake. Na haongei.
Naye baba yake hiyo ndio furaha. Sasa unaona anacheka, anafurahia hiyo.
Wakati sasa wamekaa
Anafurahia kabisa. Namuuliza si uongeleshe hawa watoto. Ai, thĩna ũkĩrĩ ha? Kwani kukaa hivyo shida iko wapi? Namwambia kuna shida. Kwani wewe si ni baba yule mtoto?
Ni ukweli.
Unaona nini?
Lazima ikuume.
Mimi naona nini kama mzazi wake?
Na ukijaribu, unajua shosho wetu alikuwa anatuambia anarusha kisu hivi.
Anarusha.
Ushaijaribu kurusha kisu hivi?
Sijawahi rusha kisu, lakini narushanga tu mdomo.
Okay.
Nikienda kugonga ananiambia, "Hey, mokoro." Sasa nashindwa nitafanya namna gani?
Lazima ikuume.
Kama nimerushiwa matako, nitafanyaje?
Unatulia.
Si natulia tu. Juu niko peke yangu. Na hii ni furaha ya mzee. Wakati ana mtoto anashika hapa, anafurahia sana.
We. We.
Niambie mzee tutamfanya aje?
Anaitwa baba nani wewe? Baba wa boy?
Si ni baba wa boy?
Hana heshima.
Hana heshima hata kidogo. Hana heshima kwangu, hana heshima kwa watoto.
So, niulize mama.
Juu hiyo Sio kuwapenda, hiyo sio kuwapenda.
Hiyo ni kuwaturikia.
Yeah.
Na wewe nikuulize mama. Ni nini hiyo inafanya ufeel like unataka media iende pale ikuchunguzie kuhusu bwanako? Kwani kuna kitu una suspect maybe?
Kuna kitu na suspect.
Rudi tu.
Huyu mtoto wangu anajua. Unajua wakati mwingine unaongea unakasirika, unaona ukisimama ndio unaongea poa. Yeah.
Okay, so nisimame pia.
Simama. Ndio unasikia, unajua mimi niko na energy. Juu nimekasirika.
Ni ukweli.
Sasa huyu mzee kuna 1 2 3, si nakwambia kuna title sipati kwa nyumba. Tuna pesa ambao hata pesa sioni. Na nikijaribu kuuliza huyu mtoto wangu mwenyewe.
Title ni ngapi huoni?
Tatu.
Tatu.
Na huyu mtoto wangu ni kama anajua mahali ziko. Juu nikiongea unaona anajitoa tu pole pole.
Pole pole.
Anajifanya anaenda kulala. Kuna siku niliteta nikateta nikateta.
Yes.
Unajua mzee alienda siku 2.
Akaenda siku 2.
Alitoweka siku 2. Na huyu mtoto wangu
kaenda huduma.
Sasa sijui alienda kuwahudumia wapi.
Okay.
Alienda siku 2. Naye msichana wa kazi nikamkosa. Kwa hivyo hata yeye sijui alikuwa na yeye ama mtoto alitoroka akaenda kwao. I don't know.
According to you mom, unataka kumaanisha siku 2 mzee akapotea.
Siku 2 mzee akapotea.
Hakulala kwa nyumba. Siku 2 msichana akaenda.
Msichana naye akaenda.
Na msichana wa kazi yeye hakuenda.
Yeye hakuenda.
O, walienda sasa ukapata wawili hawaji.
Wawili hawa siwaoni.
Na wakati mzee alirudi msichana akarudi.
Wakati mzee alirudi na msichana bado naye akarudi. Nikauliza wewe mlikuwa wapi? Hapana, mimi nilikuwa zangu na baba alikuwa zake.
Sasa niambie, what is this?
Lazima utake kujua.
Si nataka kujua.
Okay.
Unaweza nisaidia aje?
Title deed ni zako ama ni za mzee? Ama ni zenu?
Ni zetu, sio zake na sio zangu.
Mlitafuta, mumetafuta na yeye. Ni shamba sasa.
Tumetafuta na yeye.
Okay.
Yeah.
Na hiyo shamba umeenda kuitembelea maybe ukapata kama inajengwa maybe ama iko tu hivyo?
Hata sijaenda, ndio nafikiria nitaenda.
Okay. Ukasema kwanza utuite.
Kwanza tu nimuite, nikuje mtafutie.
Okay. That's a good job. You have done a good job kwa sababu sisi kazi yetu inakuanga ni hiyo ya kuleta rightness. So sasa wanajua uko wapi?
Hawajui niko wapi. Juu niwaambie nimeenda job.
Uliwaambia umeenda kazini. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu.
Oh, you are a teacher. Okay.
Yeah.
So ukaambia umeenda holiday session.
Yeah, nimeenda tu kutembea kidogo hivi.
Ama mnapanga kwa sababu watoto wanarudi next week, si ndio? Okay. Aha.
Kwa hivyo wanajua si uko karibu.
Na saa hii ndio umewaambia ama uliwaambia mapema?
Niliwaambia mapema nimeenda.
Okay. Sawa, unataka tufike kwa hiyo nyumba ili tuweze kufanya kitu tunaitanga sanitization, right?
Hakuna shida.
Sanitization huanga tuna sanitize simu. Tunaweza kujua kama kuna kitu fiche ambayo iko pale kwa simu. Na hiyo ndio kazi yangu. Ndio naleta katoto kangu hapo kamoja kanaitwa Cynthia. Hiyo ndio unamlea nayo. Mimi nitakusaidia mama. Apart from that, kuna kitu kingine una feel ungetaka kuniambia kabla tufike pale?
Sasa hiyo ingine mzee ndio atatuelezea juu anaonekana kuna mambo amepichi.
Ulikuwa umeniambia pia mtoto wa msichana ni kama uliniambia aje? Naona kama kwa simu ulikuwa umeniguzia mambo na mtoto ama ulisahau?
Huyu mtoto wangu, si nimekwambia mtoto na babake. Kuna kitu wanajua hawa wawili na ni kama mimi sijui.
Ule mtoto wa msichana wako ulikuwa unaniambia hujui kwenye yako.
Ule mtoto wa msichana wangu najaribu kuulizia.
Yes.
Namuuliza mtoto wako wapi? Anauliza kwani mtoto ni wako?
Okay.
Nikiuliza baba yao, kashosho kameenda wapi? Kwani ni mimi baba yao?
Okay. So hiyo ndo majibu.
sasa nashindwa Majibu ndio hiyo.
Okay. Sawa mam, mimi kitu nitakwambia tutafika hapo. Ni mbali na hapa.
Sio mbali vile.
So nina huko ama nina huko?
Nina huko.
So tutapanda hivi. Let's go.
Tutapanda hivi.
Chukua simu.
Acha tuone kama
tuweze kufunga hii mlango.
Tuone venye itakuwa.
Yes.
Tuone kama utanisaidia.
Mimi lazima nikusaidie.
Na nitafurahi.
Hiyo ndio kazi yangu.
Okay.
Helping the people.
Thank you.
Sawa sawa. Ingia ingia. Ingia tu hapo nyuma. Director aweze kuturecord. Sawa sawa. So director, kazi lazima tuchape. Mam, uko sawa sasa tunaweza enda?
Tunaweza enda.
Okay.
Yes.
That's good. Hii nayo ni fiti sana. Hii nayo ni fiti sana.
Unajua boma ni safari.
Boma iko na mambo mingi.
Marriage is not easy.
It's not easy.
No.
Kabisa. Na lazima boma tunaiombea. Najua unaombeaga boma yako sana, si ndio?
Naiombea, najaribu kuombea kabisa.
Aha.
Na sijui matatizo yote imetoka wapi.
Najua uzuri wa boma ni wakati unaiombea naye Mungu anaibariki. So unataka kusema ukiuliza title deed unapeleka pelekwa hivi?
Napelekwa hata hakuna kuongeleshwa vizuri, ni kama matusi tu.
Mimi kulingana na mimi baba yangu aliniambia mtu ambaye anaekanga vitu za nyumba ni mwanamke. Kwani hujakuwa ukiweka hizo title deed?
Hizo nilikuwa nimeweka.
Okay.
Nilikuwa nimeweka mahali naekanga vitu zangu hata hizi manguo na huko chini.
Aha.
Sijui alikuja kama nimeshaenda shule. Wakachokora wakatoa.
Okay.
Nikapata kama Wametoa.
Wametoa.
Huyu mzee nikimuuliza anakaa mlevi na ni pastor.
Anakunywa.
Anajifanya mlevi. Si unaona wale watu, unaona wale watu wanajifanyanga pretenders.
Oh, ni pretender.
Yeah.
So anajifanya amelewa.
Anakuwa na furugu mingi, sijui nitakuchapa, sijui utaenda kwenyu. Miaka na kuenda kwetu, si maisha.
Hiyo si isha ishaki.
Hebu niambie miaka yangu sasa natoweka niende kwetu. Naenda wapi?
Tu utaenda wapi sasa? Eh? Na Mbona anakuambia sasa hivi uende kwenu?
Nimekuwa mzee. Si sasa unaona amepata warembo na warembo ni watoto wake.
Okay, tutajua tu, mimi nitakuchunguzia na tutaweza kujua, lakini hujawahi kuwa na anything apart from hiyo wanakuweka hiyo kwa minds. Hujawahi kuwa na kitu ya kwamba maybe kuna mpango maybe wanafanya ama haujui hiyo?
evidence ya Hiyo mpango ndio naona hata kama sijapata.
Okay.
Kuna kitu wanapanga.
Kitu baya.
Hawa wakiwa watatu kuna kitu wanajua ambao mimi sijui peke yangu.
Na huyu msichana wa kazi umemtoa wapi?
Nilimtoanga na huku Murang'a.
Unamlipa aje?
Namlipanga 80K.
Okay. Na
Sasa hata nashindwa pesa yake yenye namlipa ni ya nini?
hujai muuliza what is happening?
Si unaona nikimuongelesha tu wamekuwa the same na mtoto wangu.
Okay.
Anarusha tu manguo na anaenda.
Okay. Okay, that's good.
Najipata tu naongea tu peke yangu.
Sawa sawa. So mimi kitu nitasema, I will try my best na nione umeweza kusaidika because that is my work. Na pia mafans wangu najua wanatuwatch hapa.
Nitashukuru.
I know they will pia advise you pale kwa comment. Tutaenda tu na maybe tukiwapata sawa, tukiwakosa tunakubali tu basi, tunasema haidhuru.
Naona tutawapata juu anajua nimeshaenda.
Okay. Msichana anaenda kazi?
Hapana, for now ako tu kwa nyumba.
Aha. Amemaliza shule?
Amemaliza shule.
Okay. Form 4 ama college?
Amemaliza form 4 akapata huyo mtoto, unasikia nikiulizia ako wapi? Sina baba yake akajifanya anamlelea mtoto.
So
Yeah.
Okay. That's good. No problem. Thank you, thank you so much. So tukiwa hapa ni bali na huko.
Tuko karibu, tuko karibu.
Okay.
Tuko karibia sana.
Utaniambia. God is good guys, kwa sababu hii ni kazi Mungu alitupa.
Hata tuone kama hiyo mambo itakuwa mazuri, nitafurahia.
Okay. That's good.
Mapasta wa siku hizi. Unasikia ni pasta.
Aha. Sawa sawa.
Okay, tumefika.
Oh, ni wapi?
Hapa naona tumefika.
Oh, tunaingia hivi.
Tuingie.
Aya, okay. That's good.
Acha tuingie.
Wow. That's good. That's great.
Tumefika. Sijui nitoke nigonga gonge. Kuna mtu akutufungulia huko.
Okay. Oh, ile kitu utafanya mam, wewe unaweza toka na mimi niangalie gari kama hapa iko safe. Tufungue, si ndio? Yes. Yes, mambo vipi? Yaani kila pahali inajulikana. Wow. So sawa, fungua gate, fungua gate. Hey, na unakaa boma mzuri. You are blessed.
Ni God tu.
Wow. Director. Karibu nisahau na mkuajo yangu. Najua mimi ni mzee. Eh? Mimi ni mzee mimi.
Mbefunge, afungue.
Mimi ndiye mzee. Mimi ni mzee. Mama, si ukiwaambia wafungue ni kama utafanya nini? Ukiwaambia wafungue.
Kuna watchman.
Oh, uko na watchman. It's a nice place, man. Okay. Kazi yetu lazima tupige.
Acha afungue tu.
Oh, watchman anakuanga.
Anakuanga.
Okay. Guys, gari yangu inaisha miguu. Kama uko hapo unauzanga miguu. Kama uko hapo unauzanga miguu guys, make sure umeni reach out. Make sure umeni reach out. Na ndio kila kitu ikuwe sawa. Si ndio? Inaisha miguu. God is good all the time. Oh, amefungua? Ama unajaribu kufungua nikusaidie? God is good all the time.
Ndio wamehama.
Nikusaidie kufungua? Amekupea funguo?
Ama hebu angalia.
Sawa. Director, not everything that you are recording, eh? Hatutaki mama atafutwe na magaidi. As I told you. God is good. So ni kumaanisha mom, hii ndio base.
Hii ndio base.
Okay. That's good. God is good. So ni hapa.
Tupande, tupande.
Okay. Ah, yeah. Wow. God is good. Oh, ni hapa?
Ni hapa.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave